Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Chief kutoka kanisa la Upendo Church pale mji wa Kisii. Kwa uweza wa Mungu na nguvu za Mungu, nimeona Mungu akitendea watu miujiza, uponyaji. Wengine wameregeshewa nyota zao, wengine wamepokea kazi zao, waliorogwa kwenye uchawi wameachiliwa, leo hii ni washindi. Leo nataka nikupe neno ambalo litakulinda, ambalo litakutia moyo, umuhimu wa imani. Nataka nikufundishe jambo hapa, ama nikufundishe katika ibada hii ama platform hii ya kuwa kuna umuhimu wakati mtu anapokuwa na imani kwenye maisha yake. Imani chanzo chake ni kusikia na kutenda kazi ya Mungu. Unaposikia, unapofundishwa, unaposoma, imani yako inakuwa. Saa zingine wachawi wamekushinda kwa sababu imani yako ni kidogo. Mambo yamekushinda kwa sababu imani yako ni kidogo. Magonjwa yanakupiga kwa sababu imani yako ni kidogo. Sasa leo nataka nikwambie umuhimu wa kuwa na imani katika maisha yako. Now, imani inamfanya Mkristo amalize kile ambacho kinaonekana hakiwezekani kikawezekana. Unapokuwa na imani, yale mambo hayawezekani kwa binadamu yanawezekana kwako, maana unayo imani ya kumwamini Kristo Yesu katika maisha yako. Imani ndiyo imefanya watu wamefanikiwa katika maisha yao. Imani ndiyo imefanya waliokuwa wamezarauliwa wamepokea baraka katika maisha yao. Nao kupitia imani Mkristo ako na uwezo wa kumwamini Mungu. Kupitia imani Mkristo ako na uwezo wa kumwamini Mungu katika maisha yake, na kupitia ule uwezo atakamiliza ama ataweza kukamilisha yale Mungu aliyomwahidi ndani yake. Sasa unaona, imani inafanya yale ambayo ulioahidiwa na Mungu, yale ambayo uliotarajia kuyapata utayapata kwa imani. Maana imani haiwezi kuonekana, lakini kwa kuwa umeamini ya kwamba yatatendeka, utaweza kupata majibu yako yakiwa positive katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Imani ni mwanzo na msingi wa Mkristo akitamani kuokoka. Imani ni mwanzo wa Mkristo akitamani kuokoka. Pasipokuwa na imani huwezi penda ama huwezi taka kuokoka. Maana imani inamfanya mtu atamani Mungu ndani yake. Imani inamfanya mtu afanye mambo ya kimiujiza. Imani inamfanya mtu akatoka chini akaenda juu na akainuliwa na Mungu kwa sababu ya imani. Because we hope for what we don't see. Faith is like a substance. You cannot see it. But when you hope for that, you will get an answer for your prayers in the mighty name of Jesus. Now, imani inapatia mtu nguvu ya kushinda majaribu. Yawezekana umejaribiwa na wachawi. Sikia mtu unayenitazama, wachawi hao wanaokutisha ni vile hauna imani. Inua imani yako ndani yako. Huwezi pona kama huna imani. Huwezi fanya chochote kama huna imani. Lazima uwe na imani ndani yako ili ukaweze kushinda yale ambayo unayoyatamani katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa, kwa nini imani ni ya muhimu katika maisha yako? Ni kwa nini unastahili kuwa na imani? Ni kwa nini unapaswa kuwa na imani katika maisha yako? Because pasipo na imani hakuna kitu kitafanyika. Pasipo na imani hautampendeza Mungu. Mungu anapendezwa na wenye imani. Mungu anafanya kazi na waliomwamini Mungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome neno la Bwana. Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. There is no way you can please God without faith. Lazima uwe na imani ndipo ukaweze kumpendeza Mungu, naye akutendee miujiza, naye akuponye, naye akutendee makubwa katika maisha yako. Lazima umpendeze Mungu kwa njia ya imani. Hautampendeza Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufanya vitu fulani. Lazima uwe na imani. Mungu anaangalia moyo wa mtu, sio sura ya mtu. Moyo wako ukiwa na imani, Mungu atakujibu katika jina la Yesu Kristo. Lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwanaume hapa, nataka uangalie huyu mwanaume. Kuna mwanaume hapa, nataka uangalie clips, utaona. Naomba usikie kidogo.
Kitu kaniambia, mbona uendelee kusava hivi kakaangu? Si ujaribu maisha mengine. Sasa nijaribu maisha gani? Kujiua ni kukufuru kwa Mungu. Nikaamua nikakunywa pesa, nimemaliza wiki mzima nje, sina kitu chochote hadi kwa nyumba. Hata ikifika kupika sipiki. Nikipata uji kwa mtu mwenye anauza, mimi nakunywa kikombe moja tu, na hata siwezi maliza hiyo kikombe moja. Juu pombe imeshaingia kwa tumbo, imejaa, siwezi kula chochote kutoka juu. Nikaamka nikasema hivi, hii maisha nitaendelea aje na hii maisha? Mimi nikiwa kazi, kakaangu alifika mahali akaruhusiwa kuna maisha yangu. Alifika mahali akasema, ai, huyu kijana atatoboa huu mwaka kweli? Lakini angalia tu, mimi nageuka kwa kona naanza kulia. Kwa sababu mimi nikiwa kwa kazi ikifika saa 3 nasikia nguvu zimeniishia. Natetemeka mwili mzima. Kitu tu nipate chang'aa ya shilingi 20 nipe nguvu nifanye kazi. Kafika mahali hiyo chang'aa imezidi mwili. Siwezi sukuma hata wheelbarrow. Nasukuma kutoka hapa na hapo. Kaka yangu aniuliza, kweli utaendelea na kazi umalize siku? Nikamwambia kaka, najikaza lakini sijisikii kama niko sawa. Nikafika asubuhi yake aliniambia kesho tena ukuje kazi. Asubuhi yake nilikuwa na shilingi 600 kwa mfuko. Nikasema hii 600 itanifikisha Kuria kweli? Hapana. Niende nitembee kwa marafiki, si kwenda kazi. Nikaenda nikakunywa chang'aa ya shilingi 300, kanunulia marafiki ya 100. Sasa wakati nimelewa kitu kakuja ndani yangu. Kama baba yako alitembea kutoka Kuria ndani hadi akafika karibu na hii nini ya kuja Kisii. Kuna stage nyingine hapa yenye iko karibu na Kisii. Ndio naanzia kwenda huko Migori. Hata na mimi nianze kwa mguu. Kwa mguu. Nimeishiwa kila kitu, ifika mahali hata nguo sikuwa navua. Mimi vile nimetoka kwa pombe nikalala na ile tope, ndio naamka naendelea safari zangu na hiyo tope tu hadi siku inaisha. Sasa nilikuwa na kinyasa fulani nilikuwa nimekata size hii ya jeans. Na ka shati kingine kachafu kachafu hivi. Nikasema sasa kuliko nijiue, acha nijaribu kwingine. Na nimebakisha shilingi 200 kwa mfuko. Nilitembea kwa mguu kutoka hapa hadi Kerina, karibu na Kerina hapa nyuma. Nikafika hapo nguvu zikaniishia, chang'aa imeisha kwa mwili. Ninatetemeka mwili. Ifika mahali hata nipate hata maji tone tu ingie kwa mdomo wangu, nisikie kama nitasikia vizuri, lakini sipati maji mahali.
Fupisha kwa sababu ya wakati. Unaweza sasa enda kwa kile Mungu amefanya, siku nyingine nitakupatia umalize.
Kwa kile Mungu amenitendea kwa maisha yangu, mimi nimeacha pombe, nimeacha bangi, nimeacha sigara. Nashukuru Mungu kwa yale amenitendea. Na muendelee kuniombea jamani.
Na nyumba yako iishi, uwe na amani kwa jina la Yesu. God bless you.
Umesikia vile huyu mwanaume ameshuhudia. Umesikia vile mwanaume huyu ameshuhudia ya kwamba yeye alikuwa sio mtu, hakuna kitu angefanya kwa maisha yake ikaweza kuendelea. Kila kitu inaharibika, ndoa haisimami, ni mlevi, anakunywa pangi, anakunywa pombe. Lakini baada ya maombi, tulipotembea crusade, aliingia kwenye mkutano wa crusade, akaweza kukombolewa, akanipatia Akanipatia vitu ambavyo anatumia katika ulevi, akanipatia pangi, akanipatia sigara. Zile sigara nikasiombea. Sikia mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, yawezekana uko pale na wewe unakunywa pombe lakini umeshindwa kuacha. Niko na dawa yako hapa ya kwamba pombe utaiacha. Nikishika tu, nikikuombea utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nikashika zile pangi na zile sigara, nikastamukia, nikasema Mungu, ikiwa hii sigara, pombe na pangi ndio inafanya familia ya huyu ndugu ifunjike, na iombea na hii kiu na roho ya pombe imtoke, aishi aendelee. Leo hii umesikia vile ameshuhudia hapa, amesema kwamba ameacha pombe, familia yake imerudi vizuri, nyumba yake amekamilisha. Jamani, huyu Mungu ni mzuri. Pasipo na imani huwezi mpendeza Mungu, lakini kupitia imani huyu jamaa akaamini, akaniuliza, Pastor, ninaweza kupona kweli? Ninaweza kuacha pombe? Yeye nikamwambia weka imani ndani yako, pombe utaiacha. Na akaamini, na sasa hivi ni mwokofu, yuko kanisani na anamshuhudia Mungu. Na hata wengine wengi walevi wameokoka. Pia kuna mama mwingine naye alipoona huyu ndugu ameokoka na walikuwa wanakunywa pamoja, naye aliwacha pombe. Hiyo kiu ya pombe ilimtoka kupitia imani, yote yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nao umuhimu nyingine ya kuwa na imani ni kwamba Yesu alijua kiwango chako cha imani, ama Yesu anajua kiwango chako cha imani. Kiwango chako cha imani kikiwa juu, Mungu anakushidizia yale ambayo unayoyahitaji. So umesikia, Mungu sikia mahitaji yale yanamguza kupitia njia ya imani. Ukiamini tu, wachawi hawawezi kukuroga. Ukiamini tu, magonjwa hayawezi kukuteza. Ukiamini tu, hapo ulipo utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria popote ulipo, ukiwa na uwezo wa kufika kanisani pale Jogoo, barabara kubwa ya kutoka mji wa Kisii kwenda Nyamira, pale stage Miwa, njoo na hiyo roho ya pombe itafunjika kwa jina la Yesu Kristo. Njoo na hayo magonjwa tutayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Utapona, madhabahu yatafunjika kwa imani. Bora tu uamini ndani yako na uweke jina la Yesu Kristo kuwa mbele yako. Ufalme wa Mungu huwe mbele yako na huwe na imani, uamini, yote yatatendeka kwa jina la Yesu Kristo. In the book of Matthew 15 verse number 28, the Bible says, verse number 28, thank you Jesus. Ndipo Yesu akajibu akawaambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Huyu ni mtu aliyemkujia Yesu akamwambia, mtoto wangu, chakazi wangu ni mgonjwa nyumbani. Na huyu binti akamwambia ya kwamba sema neno moja tu na mchakazi wangu atapona. Na Yesu akamwambia, imani yako imefanya kazi, imani yako imefanya binti yako amepona. So imani sio lazima uwekelewe mikono, sio lazima ufanye mambo mengi ama mambo ambayo ya ajabu ajabu ndiyo ukaweze kupona. Ukiamini tu utapona. Umbali sio shida, lakini ukifika kwenye madhabahu na uamini, Mungu atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Amini Mungu tu na Mungu atakusaidia. Matthew 14 verse number 31. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani hapa, mbona uliona shaka? Ukiwa na shaka shaka, ukiwa uamini, hata ukaombewa huwezi kupona. Lakini ukiwa na imani, hata kutoka kwa hii televisheni unaweza wekelea mkono hivi na ukaamini ukapona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mmoja alikuja kanisani, na alipokuja mume wake alitoka akamwacha kwenye ndoa.
Lakini alipoweka imani ndani yake na akaamini, ndoa yake ilirudi, ipo na amani, na sasa anaendelea vizuri katika maisha yake. Naomba uangalie huyu mwanamke jinsi ambavyo Yesu aliponya ndoa yake. Nataka usikie ushuhuda kidogo na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu na malaika wako msako. Yesu mchungulie, kuna watu wamefungwa pale, kuna watu mikono yao imefungwa kwa biashara, kuna watu pesa zao zimefungwa, kuna watu tumbo zao zimefungwa.
Kuwa na roho ya taraka. Nilipo sacrifice nikaenda kwa madhabahu na naona Mungu ametenda. Amani imerejea, upendo pia imerejea, rejection imeisha katika ndoa.
Bwanako amerudi.
Amerudi.
Jamani, si mpe Yesu sadaka nzuri. Wewe mpatie. Ngoja, ngoja kidogo. Ukiona mtu apigi makofi, huyu ameshikilia mtu wa mtu, ataenda. Huyu ataenda na utarudi kwako. Ataenda tu, hata kama upigi makofi hutaki kuvumilia. Yesu atang'oa na utarudi kwako.
Hata mother-in-law mwenye alikuwa ananichukia anipendi, sasa ananipenda.
Hata niliwashakupenda. Jamani Yesu. Jamani Yesu ni mzuri. Maikuru sio kimandile Yesu. Uliza huyu, huyu atasimama atakuelezea. Haki siku anajua hata bei ya rongi hivi. Rongi yangu ile nilikuwa nimeshona na uzi hapa. Naruka pale town nikamguka na kawa nijipika. Siku moja tutarudi ile stage tuambie yale Yesu ametenda.
Na hayo ndio Mungu amenitendea na mrudishia asante.
Ya, umesikia? Umesikia vile ambavyo huyu dada ameshuhudia. Amesema kwamba alipoingia kwenye haya madhabahu Mungu alimkumbuka. Alikuwa kila siku analia, alikuwa kila siku yuko na mateso, kila siku ndoa haina amani, kila siku ni magonjwa. Umesikia ushuhuda hiyo. Na wewe kupitia hii ushuhuda ya huyu mama na yule mzee, ubadilishwe tu huwe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukaweze kubadilika tu, huwe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubadilishe uwe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ziingie ndani yako. Ikiwa wewe ni mgonjwa, upone kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya pombe ikutoke kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya taraka ikutoke kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia ushuhuda wa huyu mama nilijua ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Kupitia ushuhuda ya yule mwanaume, kuna Mungu mbinguni na anaweza katika jina la Yesu Kristo. Na imani inamleta Mungu karibu na akafanya matendo katika maisha yako. Ukiwa na imani unapatia uwepo wa Mungu ama nafasi ya Mungu kuja karibu na wewe na kukuponya. Nafasi ya Mungu inakuja karibu na wewe ikakukomboa, ukawa salama ndani yako katika jina la Yesu Kristo. In the book of James, let me read it. The book of James, in the book of James, Yakobo 1 mstari wa 5. Yakobo 1 mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mtu wa kwenyu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, hawapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huko na huko. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Unapomwamini Mungu usiwe na nia mbili. Usiwe na nia mbili. Vile neno la Mungu limesema kwamba lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na awe na mashakashaka, hawezi kupona, hawezi kupata majibu ya maombi yake, kwa sababu imani yake ni hapa, imani yake ni ya kuyumbayumba, imani yake si ile ya kusimama, imani yake haiko strong. You must believe in God ili Mungu atende jambo kwako.
Sijui mtu wa Mungu unanitazama kutoka wapi. Fanya juhudi kabisa, uwe na imani ndani yako ili majibu yako yaje kwa jina la Yesu Kristo. Pia umuhimu wa imani umfanya mtu anakuwa na nguvu wakati wa majaribu, anasimama imara, anasimama kabisa. Saa zingine maybe umeokoka na ulipookoka magonjwa yakaanza kutawala, naye shetani anakupima tu ili uanguke tena. Lakini ukisimama ndani ya Kristo, ukisimama katika uwepo wa Bwana, Mungu atakupigania, Mungu atakutoa kwenye majaribu. Saa zingine watu wanaanguka hata wakiwa kanisani, maana wanakosa imani. Kile wanachofanya hawakiamini, hata maneno yale anayoyaomba hayaamini. Lazima ujiamini, lazima uamini yale maneno unayoyaomba, maana yale maneno ukiweka imani ndani ya hayo maneno utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Umuhimu mwingine ni kwamba imani umtia mtu nguvu ya kusonga mbele. Imani umtia mtu nguvu ya kusonga mbele. Ukiangalia katika kitabu cha Yakobo 2, Yakobo 2 mstari wa 26. Yakobo 2 mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. My God. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Usije ukasema unaweza, lakini matendo yako yakakuangusha. Kama vile pasipo roho mwili umekufa. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu, lakini mwili unakutangulia sana. Mwili uko na kiu kuliko hata roho. So roho pasipo ama mwili pasipo roho, hiyo imekufa. Pia imani bila matendo imekufa katika jina la Yesu Kristo. Watu wametoa ushuhuda mpaka zingine naona Mungu anaweza katika jina la Yesu Kristo. Muamini Mungu naye Mungu atakusaidia kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Imani inamtia mtu nguvu, ama imani inafanya watu wengine wabadilike. Imani inafanya watu wengine watoke kutoka level moja hadi kwenda level nyingine. Mtu wa Mungu, si ukuwe na imani tu, upande gari popote ulipo, utafute njia utakayoweza kupitia ili ufike kanisani tu kwa imani. Hiyo magonjwa ifike mwisho. Hiyo pesa umechukua hospitali imetosha. Imetosha. Njoo Yesu akuponye. Njoo Yesu akuinue. Njoo Yesu akupe kazi. Umetafuta kazi umekosa, ninakutamani Sunday hii ufike kanisani katika ibada ambayo iko pale kanisani ya kufunja madhabahu ya giza ili nawe ukombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Umeteseka yatosha, chukua hatua ya imani, amini tu. Distance is not a barrier. Wewe fika tu kwenye madhabahu na kupitia njia ya imani utarudi nyumbani ukiwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Acha nikusomee the book of 2 Timothy, the book of 2 Timothy, the book of 2 Timothy, 2 Timothy 1 mstari wa 5. 2 Timothy 1 mstari wa 5. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, na nasadiki wewe nawe unayo. Oh my God. Imani iliyo kwa wengine inaweza kufanya hata ukapona. Vile ambavyo nakuita hapa kanisani katika mji wa Kisii, barabara kuu ya kutoka Kisii kwenda Nyamira pale Stage Miwa, kupitia hii naomba uamini, kupitia ushuhuda hizi za watu, amini tu ufike kanisani nawe uchukue muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Naamini katika miujiza, naamini katika uponyaji, Naamini katika kufunguliwa, naamini katika kuwa na imani, mambo yote yanawezekana. There is no way you can please God without faith. And with faith everything is possible. Njoo upone, urudi nyumbani. Imani ni msingi wa uokofu. Pia imani ni msingi wa uokofu. Kitabu cha Wagalatia 2:16. Kitabu cha Wagalatia 2:16. Kitabu cha Wagalatia 2:16. Biblia inasema ya kwamba hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Huwezi hesabiwa haki kwa matendo ya sheria, lakini kupitia imani yako yote yatafanyika. Naamini ya kwamba kuna mtu ananisikiliza na ananitazama, uko na kesi kotini, maybe ni kesi ya mashamba, maybe ni kesi ya watoto, ni kesi ya majirani, mlikosana na mtu na uko na kesi pale kotini. Naomba leo hii kesi yako imekwisha kwa njia ya imani. Amini kwa jina la Yesu Kristo. Yale yote ambayo unayaona hayawezekani, Mungu anaenda kuyawezesha katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Sijui unanitazama ukiwa wapi. Napoenda kufanya ombi hili, ibada ya Sunday usikose kanisani, pale kanisa la Upendo Church, barabara kuu ya kutoka Kisii kwenda Nyamira, pale Jogoo Stage Miwa, na kusubiri Sunday upone, urudi nyumbani ukiwa mzima. Usikose kwenye hiyo ibada kwa jina la Yesu. Natamani niombee mtu ambaye anayenitazama. Geuza mkono wako kwenye televisheni yako. Naomba uamini kwa jina la Yesu. Akuwa na imani na amini ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo hili ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus, I speak faith, and by faith kila kitu kinawezekana Bwana. Kuna mtu ambaye amewekelea mkono kwa televisheni ni mgonjwa, wengine wako na arthritis, wengine wako na makesi kotini, wengine Bwana hata wakifuga mifugo inakufa, wengine ndoa zimevunjika, wengine ni roho za madeni. Leo hii Bwana wapone kwa jina la Yesu Kristo. Loose in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa hizo vifungo za mateso, vifungo za laana, vifungo za madeni. Out in the mighty name of Jesus. I set you free by faith in Jesus' name. You are free. Umepona na umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Usikose pale kanisani. Usikose pale kanisani. Na ukitamani kutufuatilia, tupigie namba hiyo yenye iko hapo chini karibu na jina langu ambalo Apostle Steve. Na ukitaka kutufuatilia kwenye mtandao wa Facebook ni Apostle Steve Nyareru. And kwa mtandao wa YouTube ni Apostle Steve official page. Be blessed. God bless you. God bless you. Usikose ibada ya Sunday kanisani. Tukutane na Mungu akubariki. God bless you so much.
Patie Yesu makofi mazuri. Mimi huwa naambia watu, ninulie mic yangu. Mimi huwa naambia watu, ukijua kile unataka Mungu atakupa. Ukijua kile unataka Mungu atakupa. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Ndio maana mimi nahubiri, sijawahi doubt Mungu hata siku moja ya kwamba nitaanguka. Namwambia Mungu, mimi kitu utanilindia, nilindie nyota yangu. Ili kuna watu sijafikia wako Marekani, kuna watu sijafikia wako pale Arabic countries, Asian countries. Mungu, sijamaliza safari. Yeyote anayeamini tu ifanyike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Iwe kama ndoto siku moja, yani mambo yakuja kama ndoto tu, just like a dream. Ufungue macho uone shida zimeisha. Naomba tu nisikilize yale ninafundisha, uwe na imani, utapata kila kitu. Lakini ukipuuza utatoka.
Zero na utajilalamika mwenyewe. Lakini mimi nakuomba unaposikia nikifundisha nisikilize sana, maana ninajua mahali nimetoka. Mimi siwezi fundisha mahali sijui, nafundisha kile kitu nimepitia kulingana na yale ambayo ninayaona watu wanapitia. Ukiona naongelesha huyo mwanangu hapo, anamwambia hivi na hivi na hivi na hivi, hata yeye amejua anazungumza naye, akifungua moyo wake anabarikiwa.